Analetea hivi hivi ndo vinini hivi? Bibi akaviangalia kwa dharau, akaangalia, lakini mwamba akamwangalia akajua kabisa huyu hajavipenda yani. Akavitazama akavia, unaweza ukavihifadhi tu, lakini ni zawadi nzuri tu nimeamua kukuandalia kama mpenzi wangu. So kama hujaenjoy nisamee. Basi bibi moja kwa moja akaamua kutoka pale na kwenda moja kwa moja kwa Amanda. Akafika kwa Amanda akamwambia, yani mimi siamini. Yani huyu mwanaume kila siku ananiambia sijui nitapata nitapata. Ndio Tida, eh? Wewe mpe muda, kila kitu kinaenda na wakati. Wewe unataka mtu afanikiwe haraka haraka, kweli hiko kitu kinawezekana? Hakuna kitu kama hiko. Wewe mpe tu muda, mambo yote yatakuwa sawa. Sawa? Yaani usiwe na haraka kiasi hicho. Naelewa. Basi kwa upande wa baadaye hivi bibi ambaye aitwa Tida akaondoka, Amanda akabaki na mpenzi wake ambaye aitwa Samuel. Wameamua kutulia sasa. Leo hii hapa Amanda anamwambia Samuel kwamba unajua hii nyumba ni kubwa sana baby, eh? Kwa hiyo nahitaji uje tu uhamie tu hapa hapa nyumbani, sisi tunaamka wote, tunalala wote. Unaonaje kuhusu hilo swala eh? Mshikaji bila kupoteza muda vibenteni tena unavyopenda hayo mambo, kwamba akasema ah, haina shida, mimi nitakuwa hapa kwa ajili yako, kwa nini nikatae eh? Basi bibi leo hii hapo asubuhi sana ameamka akamwambia mfanyakazi wake, bibie, nakuomba upike uanze kuandaa chakula cha watu watatu, maana tumeshaongezeka katika hii nyumba, kwa hiyo utaandaa vyakula vya watu watatu. Bwana, naona tu hapa upo penzini, yani hutaki kusikia kabisa madamu yani. Hapana bwana, sitaki mtu yoyote anicheze cheze. Huyu nimeshapata ndoa peke yangu. Basi muda fulani hivi ulisogea mwamba akaamua kwenda kubeba nguo zake zote mtaani na akaamua kuhamia sasa kwa bibi ambaye aitwa Amanda. Kibenteni utataka nini mzee? Kile unachotaka unapewa na mshangazi. Basi mwamba akaamua kuhamia pale, akaamua kutulia pale msosi leo hii hapa bibie akamwambia nahitaji kupika mwenyewe. Yaani hiki chakula cha kwanza nahitaji kupika mwenyewe. Kwa hiyo nipishe jikoni kwangu, sawa? Wewe leo relax, pumzika. Basi bibi akaamua kutoka jikoni na moja kwa moja mwachie uwanja bibi ambaye aitwa Amanda. Basi chakula kiliiva pale, akaamua kutulia mezani, wanakula, wana enjoy, wanafurahi. Bibi anaona kweli mapenzi nimeyapatia, msosi nimekula na enjoy, yani kwamba furaha yake imerudi upya kabisa tokana na mtu wa mwisho kumtenda, alimwacha na majonzi vibaya mno. Kwa hiyo bibi amerudi kuwa na furaha na yenye upendo hali ya juu. Dating ikaanza pale, si unajua watu wanalala wote, wanaangalia movie, wanacheki popcorn, wanakula nini, wana enjoy. Lakini sasa leo hii hapa bibi ameamka asubuhi anaongea na biashara. Sasa lakini mwamba alipofika anataka kuongea naye, bibi akawa anamstopisha. Amanda please, nataka hey, please subiri kidogo nikimaliza tu. Sasa mwamba kipindi anasubirishwa subirishwa vile akaonekana kumind sana kuona kwamba bibi kama anamdharau fulani hivi, lakini bibi alikuwa yupo busy kibiashara. Alipomaliza pale akanamuita Samuel, uko wapi baby? Eh? Lakini mwamba ambaye aitwa Samuel moja kwa moja akatoka kaingia chumbani, akaonekana kumind sana, akamwambia baby, jamani, si nilikuwa busy na kazi eh? Kwa nini unanifanyia hivyo eh? Nilikuwa busy na kazi. Sawa, uko na kazi, kwa nini hukutaka kunisikiliza kwanza mimi? Jamani, sorry, nimekuambia I'm sorry. Sawa, I'm sorry, lakini kwa nini hutaki kunifuatilia mimi eh? Mimi naongea na kujali, lakini wewe uko busy kabisa unaongea na simu yako. Hukutaka kabisa kunisikia. Mimi sitaki kuelewa. Unajua tena vibenteni kwa kukasirika mzee. Basi mwamba akaamua kufungua mlango na kuondoka, bibi akaanza kupata stress, maana mpenzi wake tayari wana misunderstand mzee. Basi leo hii hapa mwamba ameamka ametulia zake kwenye kocha na enjoy. Bibi ambaye aitwa Amanda anatoka kazini na moja kwa moja ameamua kubeba package. Unajua ile lazima abebe zawadi ili labda amfurahishe mshikaji nini, aenjoy, mapenzi yaendelee kama zamani. Basi akawa anamuomba msamaha pale, hapana, niache bwana, wewe utoache kabisa hiyo tabia yani. Nimeshakwambia yani, ukiwa unaongea simu nisikilize mimi. Hapana baby, nisamee, nimekuletea zawadi, nisamee bwana, mimi sipendi wewe hivyo. Basi mwamba akawa anaichungulia kijicho jicho ile, basi akamsamehe pale, akamkumbatia nini sasa, ukatae nini sasa, mshakazi wako anakulisha na kupa kila kitu mzee. Basi mapenzi akaendelea kutaradadi. Basi bibi leo hii hapa amerudi zake kazini, akamwambia kwamba bwana, nakuomba leo hii utengeneze siku mbili tatu hivi tunaweza tukapata wageni hapa. Kwa hiyo andaa chakula cha kutosha kama cha watu watano hivi. Kwa kuna wageni na wahitaji kuwaita hapa tupate mazungumzo kidogo, Tida pamoja na mpenzi wake ambaye aitwa David. So tutakuwa tuna meeting ya kutosha. So naomba uandae na kuelewa mwenyewe, chakula tengeneza vizuri. Kama kuna chochote utaona labda kimepungua, unaweza ukaniambia, mambo yakawa fresh. Kwa upande wa pili, mchizi ambaye aitwa Samuel yuko busy na simu yake kiswaswadu, si unajua vile yupo zake na Samsung yake 05 huyo, yuko zake busy anapiga simu, lakini simu inamsumbua vibaya mno Mike. Basi bibi akafika pale nini akamkumbatia, hey baby, umerudi kazini, pole sana. Basi mwamba akamkumbatia nini, akampokea bibi vizuri, akaamua kutulia pale chini. Ah, vipi, una shida?
Hamna shida yoyote mwana baby, I'm sorry for that. So akaamua kusogea pale chini akamwambia, unajua nimemkaribisha Tida pamoja na David waje hapa nyumbani tu lunch kwa pamoja tu enjoy. Kwa nini? Mbona hujanishirikisha mimi? Hujanishirikisha kabisa kuniambia kama kuna wageni wanaweza wakaja hapa. Hapana baby, kwani kuna shida gani eh? Wanakuja tu hapa tuna enjoy, tunafurahi. Sawa, lakini mbona hujanishirikisha? Unajua mwamba anajimilikisha kabisa, nahisi kama yeye ndo father house hapa na bibi amempa huo umiliki kabisa. Siku anampenda semaje tena. Lakini mwamba akaonekana kama kupinga fulani hivi, lakini at the end of the day mwamba akaona basi sawa, haina shida, unaweza tu wakawakaribisha wakaja hapa nyumbani tukafurahi kwa pamoja, lakini nisamehe kwa sijakwambia mapema, nilijichukulia tu maamuzi, nisamehe kwa hilo basi baby. Basi mwamba akaonekana kama kuvimba fulani hivi, si unajua anahitaji kupewa ule wanaume, hata kama hatoi hata mia katika nyumba, lakini anahitaji kwamba aonekane ni mtu katika watu. Kwa mwisho wa picha mwamba akaona tu ana no way out, na bibi leo hii hapa amemnunulia iPhone mpya 17 mzee. Basi mwacha tu vibenteni wa enjoy katika hii dunia mwamba. Basi mwamba akaamua kutulia zake pale nini. Leo hii hapa bibi ambaye aitwa Tida akaja na mpenzi wake nyumbani kwa Amanda, wakatulia wote mezani, wakawa wanapiga msosi nini. Lakini sasa unamjua Tida mtu ampenda hela sana, yani anapenda vibunda vibaya mno. Basi akawa anamuuliza baadaye, hivi Shem, hivi unafanya kazi gani? Alafu nimeona umekuja kukaa hapa kwa Amanda, hivi imekuwaje nyumba yako? Basi Amanda pale alitaka kujibu, lakini mwamba akasema nyumba yangu ina marekebisho kidogo na nimerudi hapa Lagos kwa ajili ya kikazi kidogo, mwenyewe nakaa Marekani, kwa hiyo nimekuja tu hapa kuonana na mpenzi wangu. Inaonekana una pesa. Sasa unajua ile bibi akawa anaonekana kumsifia sana mshikaji ambaye aitwa Samuel, lakini Amanda akawa anamzuia, hebu inatosha basi. Sasa paka mwamba ambaye aitwa David akaonekana kukasirika fulani hivi, yani kwamba anashangaa, yani mpenzi wake yupo busy anamsifia tu mshikaji. Hata wewe mzee ingekuwa wewe, yani uko na mpenzi wako afu yuko busy anamsifia mtu mwingine, lazima ikukate kidogo. Kwa hiyo mwamba hata hamu ya msusi ilikata, akaamua kutoka nje moja kwa moja. Amanda akaamua kumfuata, akamwambia vipi, mbona umekaa kama upo lonely hivi, yani una furaha kabisa, afu sisi tuko ndani tunatakiwa tukae kwa pamoja tufurahi. Akamwambia kweli kabisa shemeji, yani kuhusu rafiki yako, yani rafiki yako kila siku hataki kunipa muda, mimi na fight, unaelewa? Mimi na fight kutafuta pesa, unajua hilo, lakini kila siku yuko busy ananicompare na watu wengine, yani kwamba michongo, yani sio kwamba mimi napenda ni kuwa hivi, yani sipendi kabisa kuwa hivi, lakini kwamba yeye anahisi kama vile mimi napenda hivi kuwa hivi. Naelewa sana, namjua rafiki yangu, msamehe kwa hilo. Naelewa rafiki yangu, yani ni mtu wa namna hiyo sana, kwa hiyo nachokuomba umsamehe tu kwa hilo, mimi namuelewa sana. Wewe mpe tu muda, nadhani atakuwa fresh. Basi kwa upande wa ndani huko kumuonyesha bibia sasa, mshikaji ambaye aitwa Samuel huyu hapa ametoka chumbani, anamuuliza hivi Amanda yuko wapi? Akawa anamuuliza Tida sasa, Amanda yuko wapi? Nadhani katoka tu hapo nje, labda na kuna vitu tu anaongea ongea. Basi mwamba akaonekana kukaa zake kwenye kiti pale anamsubiri bibi yake. Sasa lakini Tida akaonekana kuvutiwa, si unajua ile anataka kuchukua hadi mpenzi wa rafiki yake, ana roho mbaya huyo. Basi mwamba akaamua kutoa namba pale pale, ana baya mwamba, si unajua yeye mkali. Basi akaamua kumpa namba yake yule bibi ambaye aitwa Tida. Tida si unajua ashajua kwamba huyu mwamba anamchuzi, yani anamchuzi vibaya mno. Sasa mwamba akawa anaongea pale na bibi ambaye aitwa Tida, lakini kwamba kama anaogopa ogopa fulani hivi. Basi penzi likaanza. Kipindi ametulia na bibi ambaye aitwa Imara, simu ikaonekana kuita, kama kunyanyuka moja kwa moja kutoka paka nje ili apokee simu aongee, awasiliane. Basi bibi pale hana hofu wala nini, si anajua mpenzi wake wa peke yake mzee. Basi kwa upande wa pili kunaye kumbe mshikaji bibi ambaye aitwa Tida ndo alikuwa anaongea na mwamba ambaye aitwa Samueli. Samueli akaonekana kwamba wanahitaji kuonana usiku wa leo. Sasa akawa anaomba kama anaomba ruksa hivi, anambia bwana, leo usiku naweza nikaenda kulala kwa Amanda, kwamba tuna miti. Basi mshikaji naye kwa upande wa pili naye anaomba ruksa, anambia kuna shida katika ofisi yangu, kwa hiyo nahitaji kutoka. Vipi, tupigie polisi? Hapana, tusipige polisi, ngoja tu naweza nikaenda kuisolve. Kwa hiyo naweza nisirudi usiku wa leo. Hey baby please, naweza nikakusaidia? Hapana, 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 hapana. Mwamba naye anaomba ruksa kijanja. Sasa mshikaji ambaye aitwa David akaamua kumpigia Amanda usiku wa leo. Hivi upo na Tida? Maana ameniaga hapa, upo naye? Mwamba akasikia kwamba Tida yupo na Amanda. Sasa akajiuliza huyu mpenzi wangu ameelekea wapi? Ameniaga hapa anakutana na wewe, lakini nashangaa imekuwaje? Basi mwamba akawa anawaza, anajua kabisa mpenzi wake na simu, kila akimpigia mpenzi wake simu haokoti kabisa. Basi kwa upande wa asubuhi vilipofika, mwamba amerudi nyumbani, anaanza kuomba sasa pesa. Si unajua na mpenzi mwingine kibenteni tena anaomba pesa huko, anatoa huko, anapeleka huko. Kwa hiyo bibi akaonekana kama kumwambia nisubirie siku mbili tatu naweza nikakupatia. Sasa mwamba akaonekana kudoubt. Yaani kwa hiyo hivi ndio jinsi unavyonitreat sio?
Basi kesho yake mapema mwamba penzi lishaanza kuwa la moto sana, akawa anaongea na bibi ambaye aitwa Tida, anajiachia kabisa. Huku kumbe kwa upande wa pili bibi yule mfanyakazi wa Amanda anamsikiliza. Ah, mimi niko na Amanda kwa ajili ya pesa tu, sina chingine chochote. Yaani mimi naweza nikakaa na mwanamke kama huyu eh? Yaani mwanamke gani huyo? Yaani mimi nakaa hapa kwa ajili ya pesa mzee, naangalia sasa hapa. Bibi yule alivyosikia vile akaamua kuingia ndani moja kwa moja. Akamfuata, "Ehe, madam, yaani sitaki kukwambia. Nilikuwa nakwambia kila siku huyu mwanaume sio bure, kuna vitu tu anafuata kutoka kwako. Hebu niambie kuwa basi. Yaani nimemsikia kwa hili kwa macho yangu mimi na kwa masikio yangu mimi. Anaongea anafuata pesa tu kwako. Yaani amini usiamini, huyu hakupendi." Bibi akaonekana kichwa kupata moto vibaya mno, yani akili yake haikai sawa. Yaani huyu mwanaume yuko serious kabisa, mimi anipende, sio? Yaani bibi akaonekana kupata moto. Kwa upande wa pili huko, baada ya mwezi kupita sasa, penzi linazidi kuwa la moto tu baina ya Tida pamoja na mchizi ambaye aitwa Samueli. Yaani penzi ni la moto vibaya mno, ili kukaa wote kuspendi muda mwingi sana iko na Tida kuliko hata mpenzi wake ambaye anamweka mjini na alompendezesha kiasi hicho. Basi kwa upande wa huku sasa, mshikaji ambaye aitwa David yuko zake busy na biashara zake. Sasa Tida akiwa amerudi yuko busy anatapika tu. Sasa paka mwamba akawa anajiuliza, una shida gani? Mbona unaingia tu chooni kila muda unatapika eh? Kuna shida? Akanyanyuka tena mzee akaenda kutapika. Mama tayari kwamba mwamba ameshalenga na kitu kishaingia ndani, yani kwamba mwamba ameshamfanyia mpango, bibi amepata mimba. Na mimba sio ya mshikaji ambaye aitwa David, akaamua kutoka moja kwa moja kumfuata mchizi ambaye aitwa Samuel. Hapa nina mimba yako na mara mwisho kutembea ni na wewe. E, vipi jamani, mbona kuna shida yoyote? Amanda akaonekana kutokea pale, akamwambia hamna shida yoyote. Kutazama nyuma hivi, mwamba ambaye aitwa David akaonekana kuwasili mpaka pale, akamwambia mwambie tu ukweli, mwambie tu ukweli kwamba kuna shida yoyote, mwambie kama wewe una mimba, yaani mwambie tu ukweli. Bibi ya Samba aitwa Amanda akafurahi sana, kweli ana mimba? Jamani, rafiki yangu akaonekana kumkumbatia kufurahi bila kujua kwamba ile mimba kumbe ni ya mchizi ambaye aitwa Samueli ambaye ni mpenzi wake. Akamwambia hiyo mimba sio ya kwangu, hiyo mimba ni ya huyo hapo ambaye aitwa Samueli. Sasa bibi hivi mnanitania au siamini amini? Ni serious kabisa, mimba sio ya kwangu mimi, mimba ni ya huyo kwa mpenzi wako. Hivi Tida, hebu niambie kweli, ni kweli wewe? Hebu chukua nguo zako kila kitu, ondoka hapo. Nadhani ulijua kama ana pesa vile. Huyu hana pesa zozote, hana maisha yoyote, ni mimi hapa nilimpa umiliki wa kila kitu. Hivi kweli hauna pesa zozote? Sasa si unajua ile, kumbe Tida alijua kwamba mwamba ana pesa vibaya mno, akajua tayari hapa ni bingo na maisha mazuri nitaishi. Kumbe mwamba hana hata mia yani. Na basi mwamba akaamua kumfuata mshikaji ambaye aitwa David, naomba unisamee sana bro, sikutegemea hivi, naomba unisamee. Basi bibi ambaye aitwa Amanda ni kilio tu kwa upande wake kwamba kila mpenzi anayompata anamsaliti. Hii bwana ni bonge ya movie, ni nzuri sana.